To my channel. And also press this bell icon.
Tuwakilisha katika sehemu nyingine. Nendeni mkaambie wachezaji wa Simba wana deni. Nendeni mkaambie viongozi wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba hawa kila ukicha wanatimiza majukumu yao vizuri. Miaka 4 Simba hatujachukua tournament yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunakwenda kuuza tiketi siku 2 kabla ya mechi. Hao ambao wamechukua ubingwa wao futi kafuti bado wanahangaika barabarani, tiketi wanazo. Hii maana yake nini? Maana yake mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi tunachokiamini mashabiki, tulichokifanya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hili ni deni kwa wachezaji wa Simba, hili ni deni kwa management ya Simba. Tunachohitaji mashabiki wa Simba mwaka huu kuona namna iwe isiwe, waue, wachinje, wakabe, tunahitaji ubingwa.
Kisugu, kuna watu wanasema kikosi cha Simba kishtui.
Watu waseme, na usiogope siku zote ati watu wale, ogopa sana binadamu wakisema watu, wachana nao.
Lakini kwa unaamini kikosi chenu kishtui?
Nasema hivi, ali achana na watu wakisema binadamu shtuka, lakini wakisema watu nifanyeje?
Lakini kuna baadhi ya maeneo kikosi kimeonekana hakina muunganiko na mna siku chache kuelekea ngao ya jamii. Je, kwa vipi?
Bahati nzuri swali unauliza mwandishi wa habari pale, mpira ni taaluma nyingine, timu imecheza vizuri, lakini dhamira ya mwalimu si kuonyesha namna ambavyo plani yetu mwaka huu ikoje, kuonyesha mashabiki wa Simba aina gani wachezaji ambao tufanyaje tuwasajili. Sheikh Mlingo umemwona? Umemwona? Fubaki ya kushoto anapanda, Mligo anapanda.
Kwa mateso basi kwa Shabalala.
Kisugu, naona umeshakiandaa kichwa. Umekiandaa kichwa vizuri.
Yes. Wanadamu wenye akili timamu huwezi kuomba jambo ambalo unalo kulitekeleza kwa mwenzako ukakosa kumpa. Tena bahati nzuri wamesema wenyewe wanahitaji kitu ambacho cha Kisugu hakina nini? Kipara. Tutawapa kichwa cha Tutawapa kichwa.
Mimi nitawapa kichwa na mimi mwenyewe mtefu
Yes, ni timu nzuri, ni timu ambayo imeonyesha ushindani mkubwa. Tunawapongeza sana Gor Mahia kwa kazi kubwa, kazi nzuri ambayo wameonyesha, wametupa kipimo kizuri, lakini leo hatukuwa na kipimo labda kuangalia namna ambavyo ushindani ukoje. Leo dhamira na nia ni sikukuu, mwalimu kuja kuonyesha aina ya wachezaji ambao Simba tumefanyaje, tumewasajili. Niwashukuru sana waandishi wa habari, asante sana na imani mmeenjoy.
Asante sana Masai. Baya bwela. Na kuna baadhi ya watu walisema Simba Day tusije uwanjani, watu wasije uwanjani, lakini mmeona walivyojaa. Hii kujaa hii, hebu mtaniambia kesho kutwa kama watafika japo nusu ya hawa. Nusu? Nusu ya hawa. Ngazi leo zilikuwa hazipitiki. Kama mliona ngazi zilikuwa hazipitiki. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano. Umeona? Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano. Tumetoka kwenye mazingira magumu, lakini wameitika kwenye klabu yao na wamependa usajili, wamekuja kuwaona wachezaji wao mahiri kabisa, kuhakikisha kwamba je, msimu unaoanza tutafanya vizuri.
Umefurahishwa lakini na wachezaji, lakini pia performance kwa namna ambavyo umeona, kwa sababu ni mara ya kwanza kwa upande wenu kuwashuhudia.
Unajua leo ilikuwa tunafanya kama mazoezi, lakini baadhi ya mchezaji mmoja mmoja anavyoweka mali mguuni na anavyoachia lazima ufurahi. Mfano unakuja Naby Camara, mmeona leo aliokuwa naye wafanya, ni mchezaji ambaye anaruka kila idara, anaweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na winga midfield, lakini mguu wake mmeuona umekuwa mguu wake kama kijiko. Watu walikuwa wanataka vitu kama vile. Ukiangalia Morris Abraham, umeona kaingia yuko katikati ya uwanja akajaribu kupiga. Vile vitu ndio tunavyovitaka, sio kumtegemea Elia Mpanzu atapiga atapiga, wawe wengi wengi. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anayopata nafasi basi atafanya vizuri. Hata Kibu Denis mlimsikia alisema kabisa kwamba hii timu ukitoka wewe, anayoingia anakuwa moto zaidi. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji atafanya yale makubwa na kocha atapata tabu, kwa sababu ikiwa sasa mechi ya kweli wachezaji watagombania nao.
Imekuwa surprise kwako kuona labda Chasambi akicheza kwenye eneo la beki?
Nisubirie basi hapo, kuna interview tunafanya.
Mimi kwa kuwa nimecheza mpira na mpira naujua kwa mguu anaoutumia wa kulia na ule uchezaji wake, yule anaweza kucheza beki, unaweza kumpa akacheza winga, yani kote kote anacheza. Kwa hiyo amecheza vizuri.
Amecheza vizuri.
Kwa hiyo huu mstari watakuwa wote wanagombea Duchu, Chasambi, Shomari Kapombe, lakini na huku kushoto kama unavyoona Kamara nayo kaongezeka, unaona anafanya makubwa.
Muda umeisha bana, muda umeisha.
Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila sehemu, hakuna sehemu panapovuja, kila
Muda umeisha.
Sawa mama.
sehemu kutakuwa kuzuri. Kwa hiyo hii ni furaha kwa wanasimba kwamba tuna kikosi bora ambayo tunategemea makubwa.
Zimeni kamera zenu, muda umeisha, muendelee nje. Kituo kinafuata ni dabi bwana, tarehe 16.
Pengine
Hiyo ndio ya maana, hiyo tunaisubiria hiyo. Ala, tunaenda kulipa deni.
unaamini mtapata matokeo kwenye mchezo huu kulinganisha na kile ambacho kimetokea hii leo?
Lazima. Leo tulikuwa tunafanya mazoezi, ndio maana unaona wanatoka 7 wanaingia 6. Wanatoka 7 wanaingia 6, wanatoka 6 wanaingia 7. Kwa hiyo ilikuwa tunatoa huyu na huyu wanaingiza huyu. Kwa hiyo na tulikuwa tuna relax kwa sababu leo ni siku yetu adhimu ambayo ya maadhimisho ya kutambulisha wachezaji wapya pamoja na wazamani ambao tunaendelea nao.
Lakini watani wanabeza huko mtandaoni kwamba Simba bado na huenda mkapoteza kwenye mchezo dhidi ya Mtani.
Waje tarehe 16 kama wanabeza, tarehe 16 watakapokuja tutajua kama wanabeza au hawabezi.
Kwa wenye maiki zao, wenye maiki.
Na kuna baadhi ya watu walisema Simba Day tusije uwanjani, watu wasije uwanjani, lakini mmeona walivyojaa. Hii kujaa hii, hebu mtaniambia kesho kutwa kama watafika japo nusu ya hawa.
Bwana.
Nusu ya hawa. Ngazi leo zilikuwa hazipitiki. Kama mliona ngazi zilikuwa hazipitiki. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano. Umeona? Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano. Tumetoka kwenye mazingira magumu, lakini wameitika kwenye klabu yao na wamependa usajili, wamekuja kuwaona wachezaji wao mahiri kabisa, kuhakikisha kwamba je, msimu unaoanza tutafanya vizuri.
Umefurahishwa lakini na wachezaji, lakini pia performance kwa namna ambavyo umeona, kwa sababu ni mara ya kwanza kwa upande wenu kuwashuhudia.
Unajua leo ilikuwa tunafanya kama mazoezi, lakini baadhi ya mchezaji mmoja mmoja anavyoweka mali mguuni na anavyoachia lazima ufurahi. Mfano unakuja Naby Camara, mmeona leo aliokuwa naye wafanya. Ni mchezaji ambaye anaruka kila idara, anaweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na winga midfield, lakini mguu wake mmeuona umekuwa mguu wake kama kijiko. Watu walikuwa wanataka vitu kama vile. Ukiangalia Morris Abraham, umeona kaingia yuko katikati ya uwanja akajaribu kupiga. Vile vitu ndio tunavyovitaka, sio kumtegemea Elia Mpanzu atapiga atapiga, wawe wengi wengi. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anayopata nafasi basi atafanya vizuri. Hata Kibu Denis mlimsikia alisema kabisa kwamba hii timu ukitoka wewe anayoingia anakuwa moto zaidi. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji atafanya yale makubwa na kocha atapata tabu, kwa sababu ikiwa sasa mechi ya kweli wachezaji watagombania nao.
Imekuwa surprise kwako kumuona Lameck Chasambi akicheza kwenye eneo la beki?
Nisubirie basi hapo, kuna interview tunafanya hapa.
Mimi kwa kuwa nimecheza mpira na mpira naujua kwa mguu anaoutumia wa kulia na ule uchezaji wake, yule anaweza kucheza beki, unaweza kumpa akacheza winga, yani kote kote anacheza. Kwa hiyo amecheza vizuri.
Amecheza vizuri.
Kwa hiyo huu mstari watakuwa wote wanagombea Duchu, Chasambi, Shomari Kapombe, lakini na huku kushoto kama unavyoona Kamara nayo kaongezeka, unaona anafanya makubwa.
Muda umeisha bana, muda umeisha.
Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila sehemu, hakuna sehemu panapovuja, kila
Muda umeisha.
Sawa mama.
sehemu kutakuwa kuzuri. Kwa hiyo hii ni furaha kwa wanasimba kwamba tuna kikosi bora ambayo tunategemea makubwa.
Zimeni kamera zenu, muda umeisha, muendelee nje. Kituo kinafuata ni
Salamu.
Pengine
dabi bwana, tarehe 16.
Hiyo ndio ya maana, hiyo tunaisubiria hiyo. Ala, tunaenda kulipa deni.
unaamini mtapata matokeo kwenye mchezo huu kulinganisha na kile ambacho kimetokea hii leo?
Lazima. Leo tulikuwa tunafanya mazoezi, ndio maana unaona wanatoka 7 wanaingia 6, wanatoka 7 wanaingia 6, wanatoka 6 wanaingia 7. Kwa hiyo ilikuwa tunatoa huyu na huyu wanaingiza huyu. Kwa hiyo na tulikuwa tuna relax kwa sababu leo ni siku yetu adhimu ambayo ya maadhimisho ya kutambulisha wachezaji wapya pamoja na wazamani ambao tunaendelea nao.
Lakini watani wanabeza huko mtandaoni kwamba Simba bado na huenda mkapoteza kwenye mchezo dhidi ya Mtani.
Waje tarehe 16 kama wanabeza, tarehe 16 watakapokuja tutajua kama wanabeza au hawabezi.
Kwa wenye maiki zao, wenye maiki.